Bwana ni mwema na kwa wakati wote. Karibuni tena kwa somo la siku hii ya leo. Siku ya leo tutajifunza Wafilipi sura ya kwanza, kuna kama mafungu matatu hivi, na Wakolosai sura ya kwanza. Lakini katika hili somo nimependa tujifunze kwa sababu hili somo linazungumzia habari ya maombi ambayo linatuhimiza. Tunakutana na Paulo ambaye anasema anafurahia akiwaombea watu. Imekuwa ni kwa mara nyingi sana sisi kwa sisi tunasahauliana, hata katika maombi hatukumbukani na kuombeana. Lakini siku hii ya leo naenda kukumbusha ya kwamba tunapaswa kuombeana kila wakati, kwa maana shetani yupo kazini na anatafuta kondoo wa kummeza. Kwa kama anakuta kondoo ambaye hana msaada yoyote, anammeza. Lakini msaada huenda ikawa ni wewe ambaye wewe unashindwa kumwombea. Basi mpaka kuanzia sasa utakapojua umuhimu wa maombi, usiache kumwombea mwenzako. Tunapoanza basi na tuombe. Haleluya! Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana. Sifa, heshima, nguvu na utukufu fika kurudia wewe na milele na milele. Duniani na mbinguni hakuna kiumbe chochote kinachostahili sifa isipokuwa wewe, e Bwana. Nasi tunakuja mbele zako kama tulivyo, tutoe hivi tulivyo, japokuwa tumefanya maovu mengi, lakini Bwana, nenda nasi utuongoze na kutulinda. Tusamehe maovu yetu na dhambi zetu. Tumekukosea ndiyo, lakini Mungu, ikiwa ni kwa mapenzi yako tusamehe. Roho wako mwema kanene nasi katika hili somo. Kwa imani nimeomba katika jina la Yesu, amina. Amen. Niwakaribishe tufungue kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza mstari wa pili. Mstari wa pili na watatu. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa pili na watatu inasema, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Kristo na kwa Bwana Yesu Kristo. Nitarudia. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Namshukuru Mungu wangu kila niwakumbukapo siku zote, nikiwaombea ninyi nyote, nikisema na sala zangu kwa furaha. Kwa hiyo kumbe Paulo alikuwa anafurahia, anatuma barua, anapatia salamu kwamba yeye huwa anafurahia sana anapofanya maombi. Anapofanya maombi au sala, anawakumbuka. Anawakumbuka ni watu gani ambao alikuwa anawakumbuka na kuwaombea, tutakwenda kujua hapo. Lakini kitu kingine nilichotaka kukwambia ni kwamba kitu cha pekee ambacho utakachokifanya kitaonekana cha maana sana unapoomba na kuwaombea wenzio. Jamani, tupo kwenye wakati wa mitego mingi sana na majaribu. Kwa hiyo tumwombe Mungu, tutoe watu wa maombi, Mungu atusaidie tuweze kuepukana na hayo. Paulo anasema kwamba anafurahi kwa kuwa anapolala anawaombea watu, anapoamka anawaombea watu, anapokuwa anafanya shughuli yoyote, ikiwa amekumbuka kuomba, basi anasema anafurahi, anawaombea watu. Kwa nini mimi na wewe tusiwe watu wa maombi? Mstari wa 5, kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza Injili tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi. Nami ni aminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Kwa hiyo anawaombea wale watu wanaoeneza Injili ulimwenguni, ambao wamejitoa toka mwanzo hadi mwisho kwa ajili ya kuhakikisha wale wasiomjua Mungu wanafanyaje? Wanamjua Mungu. Paulo anasema anafurahia sana na anapolala hakika anafanya maombi. Kwa nini mimi na wewe tusifanye maombi? Mungu atusaidie sana. Maombi katika wakati wote. Maombi katika wakati wote, kwa sababu tunaombeana sisi kwa sisi kama Wakristo kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mungu atusaidie kutupatia ujasiri na moyo wa ushujaa katika kuieneza kazi yake. Kwa Paulo anasema kwamba yeye anafurahia kwa sababu gani mpaka anawaombea? Sababu ya kwanza ni kuwa wana habari njema, yaani ni habari njema neno la Mungu, na wanawahubiria wengine.
Kwa hiyo Paulo anasema kwamba yeye anafurahi kuona hivyo. Kwa hiyo anafurahia sana na anatamani kuweza kufanya kitu fulani, lakini kitu cha pekee ambayo zawadi ya kwanza aliwapatia ni kuwaombea kwa Mungu, kwa maana anasema hili ninaloliamini, na yeye aliyeanzisha habari njema ndani yenu ataimaliza vizuri. Kwa hiyo usiogope mpendwa, kuna wengine wanaokuombea, ndio maana uko salama wakati wowote. Tuwe watu wa maombi, hakika itatusaidia katika maisha yetu. Wakolosai sura ya kwanza. Sura ya kwanza mstari wa pili anasema, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa pili anasema, kwa ndugu watakatifu waaminifu katika Kristo walioko Kolosai, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu. Paulo anaanza kwanza kwa salamu, eh? Amani na iwe kwenu watakatifu wa Mungu, watakatifu wa Bwana, amani iwe kwenu. Mstari wa tatu. Mstari wa tatu nasema tu, twamshukuru Mungu Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo siku zote mkiwaombea. Tukiwaombea. Kwa kumbe yeye anawaombea siku zote, tangu tuliposikia habari za imani yenu katika Kristo Yesu na upendo mlio nao kwa watakatifu wote, kwa sababu ya tumaini lililowekewa akiba mbinguni, ambalo habari zake mlizisikia zamani kwa neno la kweli ya Injili iliyofika kwenu kama ilivyo katika ulimwengu wote, na kuzaa matunda na kukua kama ipasavyo, kama inavyokuwa kwenu pia, tangu siku ile mlipoisikia mkaifahamu sana neema ya Mungu katika kweli. Kwa hiyo katika haya mafungo tunakutana na Paulo kwamba anawaombea watu wa Mungu kwa kuwa wameipokea habari njema. Anasema kwa sababu ya tumaini mlilowekewa akiba mbinguni, ambalo habari zake mlizishika zamani kwa neno la kweli ya Injili. Kwa kumbe kwa neno ya kweli ya Injili watu waliomjua Mungu, yeye Paulo anasema tuwaombee. Mstari wa 6 anasema iliyojificha kwenu kama ilivyo katika ulimwengu wote, na kuzaa matunda na kukua kama inavyokuwa kwenu pia, tangu siku ile mlipoisikia mkaifahamu sana neema ya Mungu katika kweli. Kwa hiyo tunapaswa kuwa watu wa maombi katika kuombeana, kwa maana shetani hapendi na hatamani kuona sisi tukiwa tunaendelea kujifunza maandiko ya Mungu au tuendelee kuwa salama. Kwa hiyo anataka tuzuru wakati wowote. Ndio maana anasema kwamba shetani ni kama simba ungurumaye, anatafuta tafuta wa kumeza. Kwa hiyo Bwana, wapendwa wa Bwana, tuwe ni watu wa maombi sana, na tunapofanya maombi, hakika mioyoni mwetu tunakuwa salama. Hakika miili yetu inakuwa salama katika ulinzi wa Mungu, kwa maana tumekwisha kujikabidhisha kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana na Mungu atubariki sana tunapoendelea kukumbuka kwamba kumbe sisi jukumu letu ni kuwaombea wengine. Jukumu letu ni kuombeana. Bwana wapendwa, tusiache kufanya maombi. Maombi, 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 maombi. Nimetaja mara tano. Maombi hayapaswi kuachwa katika maisha yetu. Unakuta kuna mwingine bwana mpendwa ametoka kazini amechoka hatari, analala tu hivyo hivyo bila maombi, na kuamka amechelewa, anawahi hivyo hivyo bila maombi. Mpendwa, soma neno la Mungu na uombe. Sawa? Soma neno la Mungu uombe. Hakika Mungu atakulinda, atakubariki. Si kwamba unapokuwa hauombi hatakulinda. Atakulinda, lakini unatanga mbali na mapenzi ya Mungu. Itafika wakati malaika wanaokuzunguka wataacha kukuzungukia tena. Mungu akusaidie sana mpendwa, unapoelewa habari ya maombi na kuendelea kufahamu kwamba hivi kumbe mimi napaswa kumuombea mwenzangu na mimi kujiombea pia. Tuombeane katika imani wapendwa, ili Yesu anaporudi tuwe tumeimarika imara. Mungu atusaidie sana tunapoendelea kuyakumbuka maombi. Umetoka kazini ukiwa umechoka, uwe haujachoka, sharti ni ibada na maombi. Uwe umeamka asubuhi, umewahi kazini, umewahi kuamka au umechelewa kwa ajili ya kazini, sharti ni ibada na maombi. Kwa kama hauna maombi, Hakika utakuwa kwenye hatari kubwa sana ambayo utakuwa uko ambayo unatanga mbali na Mungu, lakini shetani atakuwa anakukaribia. Lakini ukiwa mbali karibu na Mungu, ukiwa mikononi mwa Mungu, yeye shetani hata kama akikusogelea hivi hawezi akakugusa, kwa sababu utakuwa umejikabidhisha mikononi mwa Mungu. Kwa Mungu atusaidie sana tunapoendelea kufahamu na kujifunza kuhusu maombi. Na somo hili tumejifunza habari ya kuombeana katika imani. Muombee mwenzio, niombee mimi na mimi nikuombee wewe. Hakika tutimilize lile neno la upendo. Yesu atusaidie sana katika jina la Kristo Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina. Tuombe. Mtakatifu, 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 Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante Yesu kwa kuwa neema yako inazidi kuwa nyingi katika maisha yetu. Asante Yesu hata kwa somo la siku hii ya leo tunayojifunza habari za maombi, kwamba sisi tunapaswa kuombeana ndugu katika imani. Mungu tunaomba ukatusaidie. Ikiwa tumeenda kinyume na mapenzi yako, Mungu tunaomba ukatusamehe. Nyosha mkono wako wenye nguvu na wenye baraka, na jina lako likaendelee kutukuzwa. Tumeona wajibu wa maombi katika maisha yetu kutoka kwenye Biblia ni kwamba tunapaswa kuombeana ndugu katika imani kama ilivyokuwa watu wa imani, mitume wa imani hapo zamani, kwamba Paulo alikuwa anafurahi na kuwaombea watu waliokuwa wameijua kweli na kuieneza injili yako. Nasi tumeijua sasa Mungu, na kuna wengine waliojua. Mungu tunawaombea, ukawasaidie na kuwapatia mahitaji yao, wasikilizaji, waumini na washiriki popote pale walipo, kawashike na kuwagusa sawasawa na mapenzi yako, wapatie mahitaji yao yatakayowafanya wawe karibu zaidi na wewe. Maombi yetu kayajibu, si kama tupendavyo, bali mapenzi yako yakatimizwe. Tunapojikabidhi mkononi mwako, ulinzi ni utoke kwako Mungu wetu na Baba yetu, sawasawa na mapenzi yako. Nimeomba kwa imani utakuwa nasi, ndivyo niombavyo katika jina la Yesu, amina. Mungu atubariki sana katika jina la Yesu, amen.